Ngoje upigwe na shida ndio umgeukie Mungu. Venye mnafundishwa shuleni mnaelewa, hata hapa inafaa wakati tunapofundisha neno inafaa muelewe. Ukimtumainia Yesu, kuna maandiko anasema umtumainie yeye kwa akili zako zote, kwa maarifa yako yote, kwa nguvu zako zote, hawezi akakuacha hata siku moja. Lakini mwingine atasema sasa hivi mimi niko na ID yangu, mimi ni mtu mzima, nakaa venye nataka, mpaka kwenda kanisani unasahau. Tena anasema mimi baba alikuwa ananikazia sana kila siku kanisani, hata kuna holiday niko free. Sasa nimekuwa mtu mzima, mimi siendi kanisani, mimi niko zangu beach huko, niko na kazi yangu najifanyia mwenyewe, pesa si yake, pesa ni yangu. Leo naenda Nairobi, weekend ijayo Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndo kutoka, utaenda hiyo maisha mwishowe tena unarudi umelemewa baada ya kupigwa. Kwa hivyo wapendwa, Mungu anatupenda sana, ndiposa akatuletea Yesu akatufilia msalabani. Lakini hii injili watu wanaisikia na kuidharau. Si rahisi wapendwa, mtu kutoa mtoto wake apigwe, adharauliwe mpaka awekwe msalabani kwa ajili yako wewe usipotee. Maana hapa duniani si mahali pa raha, duniani ni tabu tu. So inampendeza Mungu, yaani kwa makusudi ya Mungu alikuumba ili umwabudu, umtumainie yeye. Ndiposa anasema hata ukisikia headache inauma, kwanza piga magoti, mwambie Mungu niondolee, alafu ujifunze kusahau, kuamini na kusahau. Kuna mwingine akisikia kichwa inauma tu kidogo tu, ameenda ameweka kitu kitandani, kichwa inauma, kichwa inauma. Hapana, sio hivyo. Wewe watu wa imani, unasikia ndio inauma, unamwambia Mungu, nimekuachia wewe, fuata shughuli zako. Yaani chukua hatua na imani, alafu imani inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika safari tunayoishi katika dunia, yapaswa tumheshimu Mungu na tuenende katika njia zake. Tusifuate akili zetu wapendwa, maana mwisho wake tutafika mwisho. Tutakapofika mwisho utamuuliza nani? Ndiposa hata unaposafiri, hata kama uko na gari, unaweza pata mtu njiani ukose kumsalimia, upite, alafu ufike mbele, hakuna njia, na ukipita pale pale na uende na njia yako hiyo hiyo, wewe utaonekana mpumbavu. Sasa ni bora utii na kufuata njia ya Mungu. Endelea kusoma maandiko. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja wanaume watano watafarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mama mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake,